Tumana leo kwa wale hawamjua wapate kumjua, sababu alijipeana yeye mwenyewe ili wewe nawe tusamehewe. Haitishi chochote, anaitisha tu moyo wako. Na pia anatupatia Roho wake Mtakatifu atuongoze ili tuweze kushinda. Just make a moment, uongee na Mungu wako. Inaweza kuwa ni kuhusu marafiki, inaweza kuwa ni majirani, ni viongozi wa nchi hii wapate kumjua Mungu. Maana yake anasema hata nchi ikitawaliwa na utakatifu tutaweza kuenea. Inaweza kuwa ni jamaa na ndugu zako, watoto wako bado hawajapata kufikiwa na hii injili, bado wamefanya mioyo yao migumu, hawajamjua Mungu. Lilia mioyo yao asubuhi ya leo. The Bible says that the Lord is not slow as we perceive, but anapatiana nafasi ili wewe upate kuokolewa, usiangamie milele. And the word of salvation is here today. Make this your day. Nena na Mungu kuhusu watu wa familia yenu. Because hell is real, so as heaven. Na sababu Mungu hatuitishi chochote, tujipeane kwake bure na atatusaidia. There is no life without Jesus. Even if we gain the whole world and we lose our souls, it will be so useless that God gave us an opportunity to live. Mungu ametoa wokovu leo. Yeah. Yes, Lord. Wewe ni Mungu na hubadiliki. Oh.
Bila wewe Yesu siwezi, bila wewe Yesu, oh, maishani haya Yesu siwezi, bila wewe Yesu, oh, siwezi kusimama kwa wokovu, oh, siwezi kuishi na utakatifu, oh, siwezi kusimama hadi mwisho, siwezi kupigana vita kila siku, oh, siwezi kuishi bila dhambi mimi siwezi, kuishi upendavyo, siwezi. Niongoze, niongoze
E Bwana,
Bwana,
popote
popote niendapo, hadi siku Nataka nimalize salama.
niendapo, ya mwisho
You tell me, come on, faithful servant.
nipate, niongoze, e Bwana, popote niendapo,
Niongoze popote hadi hiyo
hadi siku ya mwisho taji nipate.
Bwana wangu.
Mungu wetu na Baba yetu,